Tunajua leo ni siku kuu, siku kubwa, siku ya furaha. Tunasherehekea na kuburudika mzaliwa ya mtume yetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amani ya Mungu iwe nawe. Kuanzia kwa maana ya neno maulidi kwa Kiswahili, maulidi ni Kiswahili cha neno la Kiarabu maulidi. Maulid, neno hili lina maana ya mazazi au kuzaliwa, kuwazaliwa. Kawaida linapotumiwa na Waislamu huwa na maana siku aliyozaliwa mtume yetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amani ya Mungu iwe nawe, na hafla ya kusherekea siku hiyo. Waislamu wa ulimwengu mizima ifikapo tarehe 12 mifungo ya sita Rabiul Awwal husoma maulidi na kusherekea siku hiyo kwa furaha kubwa. Sherehe hizo kwa dasturi haziishi tarehe hiyo tu, bali huendelea kwa miezi miwili au mitatu. Baada ya hapo, hili huwa ni kwa sababu ya Waislamu wa kila nyumba, kila mtaa, kila mji, kila wilaya na kila nchi kutaka kushiriki katika sherehe hizo na kupata baraka zake. Vile vile huwapo Waislamu nafasi ya kutembelea, kushirikiana katika sherehe hizo, jambo ambalo isingewezekana hao watu wote wangeamua kuzifanya sherehe hizo siku hiyo. Lakini je, kuna wale ambao sisi tunaitwa khawarij ama bid'a ambao wanasema maulidi ni bid'a? Hiyo ni uongo, sio kweli. Sasa kwa nini husoma maulidi? Kwa sababu sisi tunasoma maulidi, ila kwanza ni Waislamu husoma maulidi kwa sababu mbalimbali. Kati ya hizo ni ile ya kwanza, kuikumbuka na kukutuza siku aliyozaliwa mbora wa viumbe vyote, khairu khalqillah, yani aliyotuba mizani ya kutoka kwenye Mungu, kwa sababu ile siku mtume yetu aliyezaliwa ni siku kubwa, kwa sababu kuna sahaba ambao aliuliza swali kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alisema, "Kwa nini unafunga Ramadhani leo?" Na alimjibu, "Leo ni siku nilimzaliwa na leo ni Jumatatu." Ile ya pili ya wao wanaopinga na wanatoa swali kumjibu hiyo, ile ya kwanza ilikuwa nilisoma, na hiyo ya pili ni njia moja ya kutoa shukrani zetu kwa neema hiyo, na neema ni mtume yetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amani ya Mungu iwe nawe. Katika sherehe hizo hupatikana fursa ya kukumbusha maisha ya bwana mkubwa hiyo na mafunzo yake, ambaye ni mtume yetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amani ya Mungu iwe nawe. Hupatikana fursa ya Waislamu wa madhehebu na mataifa mbalimbali kushirikiana na kuziweka kando hitilafa zao. Wanatoa hitilafa nyingi na swala nyingi, lakini hiyo mambo yote ni uongo. Ile ya mwisho, mikusanyiko hiyo huleta adhari kwa wasio Waislamu ya kupenda Uislamu na hata kusilimiwa Waislamu, kwa sababu wale ambao hawajasikia lugha ya Kiingereza au Kisomali au Kiarabu, wakisikia hiyo lugha ya kitaifa ya Kenya ya Kiswahili, wanaelewana sana na hata wanamchukua dini ya Islamu, wanawapenda sana. Kuna sekta ya umati ambao hawataki na hawaamini maulidi. Pia hawa watu hawashukuri Mwenyezi Mungu na hawataki kumsali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amani ya Mungu iwe nawe, isipokuwa pochache, isipokuwa pochache. Kwa hivyo ninahitimisha hotuba hiyo kuhusu maulidi hapo kwa ajili ya wakati, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanataka kuongea kama nawi. Kwa hivyo ninasema asanteni kusikiliza watu wote ambao walihudhuriwa hapa, na kwa heri na kuonana tena maulidi kama hiyo mwaka ijao. Asanteni nyote.